Niseme tumefurahishwa sana na tumeridhika na namna sekretarieti na namna msimamizi wetu mkuu wa mkoa wa Mbeya kaka yetu Omari ulivyoendesha uchaguzi huu. Hongera sana. Tulitoa maoni yetu ukayakubali na umeyafuata. Huo ndio hekima ya uongozi. Tulipokuambia mwenyekiti wewe hivi hivi, ukusita kukubali na tumeenda kama vile ambavyo wajumbe wametaka. Hata kama imefika mpaka jioni, lakini mjue bado kuna uchaguzi zingine zinarudiwa huko, wengine wanamaliza mpaka saa 6. Nimeona mikoa si ya wapi huko. Lakini sisi tumemaliza salama. Basi kwa niaba ya wabunge niseme wabunge wetu baadhi naomba niwasemee, hawapo hapa msishangae. Mheshimiwa Neema Mwandabila, Mheshimiwa Juliana Shonza na Mheshimiwa Condester wapo kwenye shughuli za bunge, kwenye michezo ya Afrika Mashariki na Kati. Bunge limewateua, wamekwenda kutuwakilisha huko. Msipowaona hapa mseme kwa nini hawapo. Hapana. Mheshimiwa Mwenisongole nadhani mmemwona yupo. Mheshimiwa Godfrey Kasekenya, naibu waziri wa miundombinu, naomba asimame apunge mkono kutoka Ileje. Kaka yetu huyo, asante sana Mheshimiwa Waziri. Tunakushukuru sana, umeacha shughuli zako za uwaziri kuja kuungana na sisi. Lakini tunaye kaka yetu. Mimi ni mwenyekiti, umri wangu ni mdogo, lakini huwa nikikosea lazima niende kwa kaka yangu mkubwa. Yeye ameshakuwa mpaka waziri wa kilimo huko nani huko, anaitwa Japhet Hasunga, mrefu kama mimi, naomba usimame upunge mkono. Asante sana kaka yetu. Mheshimiwa Katibu, tunakushukuru sana kutambua uwepo wetu. Binafsi sasa nimefurahi na umetambua mchango wetu. Ndugu zetu wabunge wamechangia sana hapa. Na hii ni mwenyekiti, mimi lazima niseme, na mkuu wa mkoa najua atafurahi kwenye kauli yangu. Wabunge waliochangia zaidi mimi siwezi kusema. Mheshimiwa Hasunga amechangia zaidi hata kuliko mimi. Naomba tumpigie makofi matatu. Simama bwana. Lazima tusimame. Huyu sisi wabunge tumechanga kiasi fulani kikubwa kikubwa tu. Kama milioni ngapi ngapi. Lakini Hasunga alizidisha milioni 1 zaidi kwa sababu tunafanya uchaguzi kwake hapa Mbozi. Pahaya, hongera sana. Basi watu wa Mbozi muone Papa Hasunga. Baada ya kusema haya, nakushukuru sana katibu. Sisi wabunge tuendelee kukupa ushirikiano, uendelee kutumia na sisi tuendelee kusaidia chama. Mwenyekiti, karibu sana. Tushirikishe wabunge, tukusaidia kwa mambo mengi. Ukituacha pembeni basi na sisi tunakaa kimya, lakini mkitushirikisha tutafanya kazi pamoja. Mneki, karibu sana. Asante kwa kunisikiliza.